Totally and definitely believe in democracy. Naacha watu wengine waseme ndio demokrasia hiyo, hata kama anasema uongo, lakini ukiwa mwanademokrasia, acha watu waseme, wapayuke, alafu baadaye unakuja kuweka sawa. Jana nilikwenda kumwona rais wa shirikisho la mpira wa miguu TFF nyumbani kwake, pamoja na kwamba na mafua kama mnavyosikia sauti yangu leo, kwa nami leo naongelea kama wale tazame, lakini nikaona sina namna. Baada ya mapokezi yale ya juzi, tumechoka. Jana jioni kajikokota na flu yangu kwenda kumwona rais, kazungumza naye kwa kirefu, na nilikwenda na rafiki yangu Hersi, na baadaye taachia picha ili na nyinyi mpate content nyingine. Tupiga picha, kanywa juisi ya pamoja, kamweleza kilichotokea. Kiukweli jambo la Arusha, kwanza tukio zima halikuwa na matusi, hilo nataka niwe very clear, ambalo ndio watu wengi wanaoshutumu nalo wameling'ang'ania hapo hapo. Hakukuwa na hata neno moja la tusi. Ndio maana siku ile pale airport nikawaambia atakayeweza kupata neno la matusi au atakayeweza kupata clip walau sekunde 2 ambayo mimi nimetukana, nitajiuzuru, kwa sababu nitakuwa niko kinyume na maadili hata ya Kitanzania, sio ya kifootball. Na hata wale wanaojaribu kuzitengeneza na kuzituma clip zile ambazo za mikono na nini, challenge hiyo imeshindwa. Kwa wamebaki tu kuandika mahistoria marefu ya kuzidi kuharibu reputation za watu. Lakini kama nilivyosema, hawa ukiwaendekeza unazidi kuwapa mileage, sababu wengine tupo kwa ajili ya kuongeza followers na likes na comments. Ukimpost Haji Manara content kubwa, lazima comments sio nyingi, lakini ukipost mambo yako mengine comments 10, 20, 17. Ukimweka Haji Manara pale umempiga, unapata comments mpaka 1000 wakati mwingine. Wananchi wanakuja kukuataki, wengine wanakuja kukuona wewe ndio babu kubwa. Lakini content ya Haji Manara kuna siku itakoma, utaanza kushughulikia content za maana zaidi kuliko zako. Kwa what is happening now? Mechi ikiwa inachezwa kwenye first half, nilikuwa nimekaa, najua jinsi ilivyo setup ya Sheikh Amri Abeid, sehemu ambayo walikaa wale wakubwa pale, alafu na ile jukwaa limekaa kwa hivi, mimi nimekaa kwenye side ya kulia huku. Mara nyingi mimi hupenda kukaa hata kama nitakuwa nimekaa VIP, lakini napenda kukaa na jirani na mashabiki kwa jinsi ya inategemea na uwanja ulivyo setup yako. Kwa hiyo pale ilikuwa ni kiti ambacho kilikuwa sahihi kwangu, angalau kuna wakati mechi inachezwa. Unajua tuna shida moja kwa Tanzania na hususan kwa mechi ya juzi, yani baada ya kufungwa ile goli wakawa wanasikika wenzetu tu, sisi tulikuwa down sana, na katika challenge ambayo ninayo na nakwenda kuifanyia kazi kweli kweli ni kuhakikisha kwamba hili halijitokezi tena. Nakwenda kucheza maligi makubwa, nakwenda kucheza ligi ambayo itakuwa ngumu pia msimu ujao, na kuna wakati lazima mtangulie kufungwa. Sasa watu wetu wakawa so down, yani down kabisa, ile kimya. Hii nawaahidi msimu ujao haitakuwa, tutatengeneza mpango mahususi. Rais akanisalimia, tukasalimiana, tukapeana mkono, lakini nimeona mahali imeandikwa hata mkono hatukupeana. Kwa tukasalimiana, tukapewa medali zetu, tukaondoka. Nikataka nimtafute jioni baada ya mechi kwa sababu ya okay, inawezekana ni kweli Alini provoke, lakini ningeweza kujizuia zaidi kwa busara, nikaondoka bila kumjibu lolote, hata kama sikumtukana, lakini kwa kuchezwa ni chache sana. Aidha nitaondoka dakika 65 au half time au dakika 10 kabla, na naenda kwa mfano nikiwa mkoani na nakaa kwenye chip, yaani huwa nafarijika nikikaa kwenye TV, yaani kidogo pressure inapungua. Uwanjani nakuwa na mtihani sana. Na juzi nilijiandaa, washapiga wale bao, wametangulia. Dada yangu Odoumi keshatuma Twitter kama wanaongoza, na bahati mbaya mechi ya juzi hatukuwa tumegawanywa mashabiki pale VVIP, tumechanganyika na wafuasi wa Coastal Union, na bahati mbaya zaidi walikaa juu yangu roho ya pili. Najua watu wa Tanga na maneno yao, kwa wanafyatua fyatua pale maneno, boli litembee, boli litembee. Na kweli siku ile ya kwanza pale kwa pagumu, kwa mimi nikawa najiandaa kuondoka. Half time nikaangalia mpira kwenye TV, na uzuri kutoka hoteli nilikuwepo ya Kibo Palace na kwa Sheikh Amri Abeid ni mwendo wa gari dakika 5 hivi 6. Kwa hiyo nikasema nitaenda, tukirudisha na Mungu akatujalia tukashinda. Basi pale dakika 2 tunakuja na gari ndio na kuja kucelebrate, lakini kuiangalia hii mechi kwa hii tembeza boli ya leo siwezi. Kaambia sio kwa kina Edi wale kwa nadhani. Kaambia hawa bwana twendeni mnipeleke. Hata kama tunapigia simu huko nashuka, kakaangu rafiki yangu kada mwenzangu.